Mataifa mengine barani Afrika kuadhimisha siku ya mianzi. Hafla hiyo inafanyika katika chuo kikuu cha Kabianga, kaunti ya Kericho. Maadhimisho haya ya tisa yameandaliwa na Wizara ya Mazingira, Misitu na Mabadiliko ya Tabia Nchi kwa ushirikiano na wadau mbalimbali, yakiongozwa na Waziri Deborah Barasa. Washikadau wamesisitiza umuhimu wa mianzi kama rasilimali mbadala yenye mchango mkubwa katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, ujenzi endelevu na lishe bora. Wameeleza kuwa mianzi inaweza kutumika kama chakula, nyenzo ya ujenzi na suluhisho la kiuchumi kwa jamii za mashinani. Kwa sasa tunaungana naye mwanahabari wetu Kombo Alfayo ili atufahamishe zaidi kuhusu shughuli zinazoendelea katika maadhimisho hayo. Kombo?
Naam, asante sana Andrine Kilemi. Hapa nilipo ni katika hema mojawapo ya hema ambayo ukiangalia nyuma yangu ni maonyesho mbalimbali, kuna viti pale ambavyo vimetengenezwa kutokana na mianzi. Hata hapa kando tu mpiga picha akituonesha ni baadhi ya mapambo tu ambayo yameweza kutengenezwa kupitia mianzi, yani miti ile ya bamboo. Huku hasa siku ya leo tumeona kwamba Waziri Deborah Barasa ameweza kuelekea pale katika shamba lile la chuo hiki cha Kabianga, akaweza kupanda miti zaidi ya aina sita ya bamboo. Kuna ile ambayo ni ya mapambo, kuna ile ambayo inatumika katika ujenzi, kuna ile ambayo pia vile vile inatumika kutengeneza vyombo vya mapambo, na kuna ile ambayo pia vile vile inatumiwa kama vyakula. Kwa hivyo hasa siku ya leo ikiwa ni hafla ya tisa kuadhimishwa hasa katika taifa la Kenya, lakini duniani imekuwa ikiadhimishwa kwa muda mrefu siku ya mianzi almaarufu kama bamboo, huku Wakenya wakihimizwa kuweza kupanda miti hii ikiwa ni miti mbadala kwa sababu inatumika kufanya vitu vingi. Lakini hapo ulikuwa umepata fursa kuzungumza na Waziri Deborah Barasa na tutakuwa tunafanya tuweze kupata tulivyopata kupata fursa kuzungumza naye, pengine hebu tuweze kusikia kauli yake.
Of the trees. And so we have been able to develop the legal framework, the Forest Conservation Management Act, and then looked into strategies, various aspects of the trees that can be utilized. Yesterday, if you were with us, we did the agroforestry strategy, which we launched. There's the commercial component again, and today there's the bamboo strategy, which we are launching. So what we are looking at is how do we incentivize, how do we align it to the bottom-up economic transformation agenda? That means that even as we plant trees, as we grow trees, we need to ensure that there is value addition, there is an incentive for every Kenyan to plant a tree. And as you look at the bamboos, we know that there are 1,001 reasons why we should plant bamboos because of the value that it has, the furnitures, the industrialization, among others, which we'll be talking about, and we'll have even showcasing of the same. And so as a ministry, we want to incentivize Kenyans. We are telling them, let us plant trees, because as we grow trees, let us get the value from the trees, whether it's agroforestry, the fruit trees, the commercial trees, whether it is the bamboos, etc., so that we get value. We have the carbon markets also, which we'll be looking into, creating public awareness so that everyone is well informed, and we'll avoid all these challenges when the community is not involved or carbon markets, etc. So our campaign is let us plant trees, and today during the Bamboo Day, we are celebrating this and we are planting the bamboo seedlings here, but also discussing about value addition, and we want to create a lot of awareness to Kenyans about that.
Pengine
This country to be able to address the fuel needs that are, of course, achieved through many other sectors. So bamboo, through the strategy that we are going to launch today, will slowly be able to provide an alternative to the energy supplies that eucalyptus has been giving. Of course, overall, the idea is we are also telling citizens that eucalyptus is not a bad species. The only issue that has existed for a while is they have planted it on the wrong sites. So part of the bigger strategies that the ministry has been launching, including regulations, is to ensure that first of all, the citizens get the right legal framework, they get the right legal foundations, and more so get value for investment in which they are investing. So I would encourage all the citizens to be able to look Are the strategies that we are launching, especially the one that is dealing with bamboo, and it's giving us a pathway with that within the next 10 years we will be able to grow the opportunities provided by bamboo, and part of them is even replacing the energy supply that we normally get from eucalyptus. Thank you.
Naam, asante sana. Naam, asante sana. Ndivyo walivyosema waziri pamoja na yule ambaye anasimamia kuhakikisha kwamba utafiti wa miti au vile vile mianzi upo sawa katika taifa la Kenya. Ni hayo tu kwa sasa, lakini kumbuka kwamba tutakuwa tunafuatilia katika habari zetu za baadaye kukujuza ni yapi ambayo yanaendelea hasa katika hafla hii ya maadhimisho ya dunia ya siku ya mianzi. Sina la ziada ila kurejesha usukani kwako studioni. Langu jina ni Kombo Alfayo.
Asante sana Kombo Alfayo. Mamlaka ya ukusanyaji